Mtazamaji popote pale ulipo, yangu matumaini u mzima wa afya. Siku nyingine tena unapokutana nami nite Omar mwana wa Salum, na siku ya leo nikiwa maeneo ya Kongowe kwa Mkorea, katika kituo cha dua cha Firdausi Dua Center. Ni moja ya sehemu ambazo nimekuwa nikuletea sana matukio mbalimbali ambayo huwa yanatokea hapa, lakini leo niko na mama, nataka nizungumze naye kuhusiana na kituo hiki, ni jinsi gani yeye ameweza kukipokea, lakini kuna maajabu gani ambayo ameyaona kupitia kituo hiki na amefaidika na nini toka ameanza kuja katika dua za Firdausi Dua Center. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakati.
Wanakuita nani?
Naitwa Dasalama kutoka Twangoma.
Kutoka wapi? Okay. Kituo cha Firdausi mpaka hivi sasa una muda gani toka umeanza kuhudhuria hizi dua katika kituo hiki?
Kituo hiki kina muda sasa hivi takriban ya mwaka mmoja, lakini kabla hapo walikuwepo na sehemu yao nyingine tena inaitwa Kibada
Kwa wewe binafsi umeshahudhuria katika dua za Firdausi Dua Center kwa muda gani?
kwa mwaka mzima.
Nini ambacho umekiona katika kituo hiki? Kuna maajabu gani ambayo yanapatikana katika kituo hiki?
Maajabu yako mengi. Maajabu tuseme kwa mimi binafsi, kuanzia ni katika dua zinavyotolewa nimefaidika na mambo mengi.
Yaani umefaidika na nini katika dua ambazo zinatolewa katika kituo hiki?
Mambo mojawapo nimepata faida ya kuwa muumini mzuri. Nilikuwa sipo katika ile kibada zaidi, lakini nilivyoingia katika dua imani ikanituma na mimi nikaanza kujiingiza katika imani, nikaanza kuwasaidia wagonjwa mahospitalini mpaka nilipofikia hatua ya kumpata huyu mtoto nilomshika hapa mbele yenu.
Kwa hiyo mtoto huyu amezaliwa kutokana na dua ambazo zinapatikana katika kituo hiki.
Hapana, huyu mtoto alitupa jalalani.
Okay, alitupa jalalani maana ukamuokota.
Ehe,
Haya, mtazamaji, niko na mama akizungumzia harakati mbalimbali ambazo amefaidika nazo toka kuanzishwa katika kituo hiki. Lakini mama, kuna maneno ambayo yanazungumzwa sana mitaani kwamba siku hizi watu wamekuwa matapeli, walaghai, wanafanya biashara, wanasingizia wanatibu watu, lakini kuna uhuni mwingi unafanyika katika kituo hiki. Unakizungumziaje? Kuna utapeli wote ambao unafanyika kughushighushi hivi kuonekana kwamba kweli anafanya?
si kweli. Yaani wanaozusha watu hawajafika bado, lakini utapofika katika dua na Mwenyezi Mungu ndo anakuzidisha nini imani, na unazidi kuwa na imani. Imani ile ya kulegalega inakosekana, na kuwa na imani ya kweli ya kutoka moyoni, yani takwa ya kweli ya kutoka moyoni.
Sababu unawasema watu wanasema kuna siku nyingine anaita anaambia watu waje na miwa, kuna siku nyingine anaambia watu waje sijui na makaratasi, kuna maji anagawa, mara kuna mengine ambayo unatakiwa ulipie kama soda, akasema huo ndo uhuni ambao unafanyika. Kuna kipi ambacho umekiona katika hivi ambavyo huwa anavifanya? Kuna dua nyingi zinafanywa hapa, kuna makombe yanagaiwa, kuna maajabu gani ambayo wewe huwa unayapata katika haya ambayo yanafanyika?
Maajabu inapatikana, unaweza ukachukua nani maji ukaenda ukamicha ndani ya nyumba yako ukaona labda mijusi au ukakutana. Mimi kama binafsi nilikutana na tukio la kutisha, nilikutana na chura usiku nyumbani kwangu.
Wapi? Ndani.
Nilinunua maji na wakaniambia nimiche, kuna dawa fulani tuliambiwa tukasafishe majumba. Tulivyofusha ile kusafisha majumba, usiku wake nikatokea chura. Chura mkubwa, nikawa namuogopa, nikawa sina budi. Imebidi yule chura tena nikakaa pale mpaka muda alfajiri, yule chura akatoweka.
Na hujamuona alipoenda?
Sijamuona alipoenda. Ndio miujiza hiyo iliyonitokea.
Firdausi, ukitaka kumzungumzia Firdausi ni mtu wa aina gani?
Firdausi yani ni kijana mdogo, ukimuona ni mdogo lakini ni mkubwa katika maajabu ya dua. Ukimzania, yani ukimuona katika mtazamo unamuona yani kijana unamdharau, lakini ni mtu mkubwa kweli kweli, tena kweli kweli sana.
Unawazungumziaje watu ambao wanadharau hizi dua ambazo zinafanyika, wanadhihaki na kusema kwamba mashekhe wamekuwa matapeli, wamekuwa waongo? Unawaambiaje watu ambao wanadharau dua kama hizi?
Yaani madharau, yani mtu kama hajafika au hajamfika tuseme. Kwa mimi binafsi alinifika, niliumwa kama ugonjwa wa kuchanganyikiwa, nilipofika kituoni nikapona.
Wito wako kwa jamii?
Na waambia Waislamu wenzangu, hata kama sio Waislamu wafike kituoni. Dua ni ibada, na unapozingatia ibada ya dua, imani yako itapokutuma ndio uponaji wako.
Nikushukuru sana.
Asante.
Umeniambia unaitwa mama nani?
Mama Rahma.
Haya, Mama Rahma. Rahma ndio huyu mtoto ambaye ulimuokota au kuna mtoto wako mwingine ambaye anaitwa Rahma?
Huyu nilompata kwa njia ya Mwenyezi Mungu ndo anaitwa Rahma.
Haya, mtazamaji, huyu ni Mama Rahma, anakuambia na mwaka mmoja toka amekuja katika kituo cha Firdausi Dua Center, na kuna historia nakuja kukuletea, nakuja kumtafuta siku nyingine tuweze kuzungumza. Kuna katoto haka kama unakaona, anadai kwamba haka katoto alikaokota jalalani baada ya kuanza kuja katika dua.
Kwa naamini kuna mengi ambayo atayazungumzia kuhusiana na huyu mtoto, alimuokotaje, ilikuwaje mpaka hivi sasa anaishi naye. Lakini leo kikubwa tulikuwa tunataka tuangalie mwenendo wa kituo cha Firdaus Dua Center, kwa sababu kuna watu wengi wanazungumza kwamba utapeli umekuwa mingi, watu wanaghushi, kuna vitu ambavyo wanafanya vya kuwaongopea watu, lakini bila shaka kuna mengi ambayo ulishawahi kuyatangulia kuyaona, nilikuwa nikiarusha kutoka hapa hapa Vikindu kwa Mkorea. Mimi naitwa Omar Salum. Hadi wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa yale yote ambayo yanaendelea. Thank you.